Na mtazamaji, kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba wachimbaji madini katika eneo la Kishushe, kaunti ya Taita Taveta, wamefunga na kuzuia magari yanayosafirisha madini ya chuma kutoka eneo hilo. Kwa hivi sasa wachimbaji madini hao ambao wanafanya maandamano wanalalamikia hatua ya serikali kufunga migodi. Mtazamaji, tunaungana naye mwanahabari Keith Simiyu kutoka eneo hilo la Kishushe atujuze mengi zaidi. Keith, kama unatupata, ni sababu zipi ambazo zimeweza kutolewa za migodi hiyo kuweza kufungwa?
Naam, Lulu, na kupata vema kutoka hapa tu eneo hili la Kishushe ambapo hii leo tuko hapa, tuna baadhi ya wachimba madini wadogo ambao wanachimba madini aina ya quartz kutoka eneo hili la Kishushe, na tumeweza kupata kwamba wamezidi kulalamika kwamba wameweza kuzuiliwa ama kupewa zile leseni ama zile stakabadhi zinazofaa kuhakikisha tu kwamba wanaendeleza uchimbaji wa madini katika eneo hili. Na kufikia sasa tu kuna baadhi ya lori ambazo wanamigodi hao wameweza kuzizuia hapa katika nje tu ya kituo cha polisi cha Kishushe hapa eneo hili la Kishushe, eneo bunge la Wundanyi. Na tutaweza kujiunga tu na baadhi yao waweze kutueleza kwa nini hii leo mmeweza kufanya maandamano haya na ni nini ambacho kimewapelekea nyinyi kuweza kusitisha shughuli hii na kuweza kuambia wakazi wa eneo hili kufanya maandamano haya.
Kilichofanya kwamba sisi, majina yangu ni Oliver Mwadime.
So, majina.
Kilichofanya kamili sasa sisi kusimama hapa katika hii compound ya officers wetu wa Kishushe ni kwamba hii mimi ni mchimbaji mgodi mdogo ambaye group yangu inaitwa Ngolia Mining Group. Sasa tulipokuwa tukichimba, serikali ilikuja ikatusimamisha hapo kwamba mgodi baina ya sisi na wengineo zetu kuna ati mgogoro. Na tulipoanza kufanya tukiendelea kazi hii, tulipoanza kufanya kazi hii, wao walikuja na wakatusimamisha, na wakati kwamba tuko na idhini ya kila leseni, tuko na leseni zetu zote za uchimbaji mgodi, tuko na consent za wenye shamba. Sasa tunashangaa ni kwa nini tuzuiliwe kuuza mali yetu nje, na tumepata mteja ambaye anaweza akatununulia mali ili tuweze kujieneza katika juu ya shida zile ambazo tuko nazo, mfano kufundisha watoto wetu. Njaa imezidi na tumekaa bila chochote mpaka sasa. Tangu juzi tuchimbe mali yetu hatujaiuza mpaka sasa, na tungetaka kujua kwamba yule ambaye anayezuia ndio tunayemhitaji aje hapa na atuelezee yeye ni nani kutuzuia kwa migodi yetu kuichimba tusiuze mali zetu. Yangu ni hayo.
Pengine mama, njoo tuongee tu hapa, uje tueleze majina yako na utueleze wewe kama mmoja wa wale washirikishi katika eneo hili, changamoto ni nini ambayo imepelekea nyinyi kufanya maandamano haya?
Mimi naitwa Matilda Walewa, mimi ni board member wa Kishushe Ranching Cooperative Society Limited na ninawakilisha maeneo ya Kishushe location. Kinachotushangaza katika Kishushe hii ni kwamba viongozi ambao tuliwachagua kwa kura zetu wametugeuka, na sitaki kusema ni viongozi wote. Nasema kwamba our senator Johnes Mwaruma amekuwa kikwazo kwa wachimba madini wadogo wadogo. Ni kwamba hawa wachimba madini wadogo wadogo wanachimba mawe yanaitwa quartz, na waliomba barua kwa Kishushe Ranch na tukawapatia consent. Tulivyowapatia consent wakaanza kuchimba mawe yao wenyewe na wakapata mnunuzi. La kushangaza, huyo senator analalamika kwamba eti mawe yanaibiwa. Ndio tunauliza yanaibiwa kwake ama yameibiwa kwa nani? Ndio leo tumekusanyika hapa tujue ni kwa nini magari zetu zinazuiwa kupeleka mali sokoni na sisi tuko njaa, tunahitaji haya mawe yaende yauzwe, tutumaniwe pesa, watoto wako nje, tunaishi na njaa, vyakula vilimalizwa na ndovu, na huyo seneta hakuna siku ameongea kuhusu mambo ya ndovu. Kwa hivyo sisi tumegandamizwa na tunasema mwisho ni mwisho. Tunajua our president Hasela Dr. Samuel Ruto anatetea watu wake bottom up, lakini anataka kwamba ajue kwamba kuna watu wamechipuka wanataka kugandamiza wachimbaji madini wadogo wadogo.
Naam, ndio baadhi tu za hisia kutoka eneo hili hapa Kishushe, na wamesema tu kwa sasa wanataka asasi za usalama na pamoja na viongozi wengine kuweza kuketi chini ili mradi tu waweze kutatua mzozo huu ambao umekuwepo sasa kwa zaidi ya wiki mbili. Na wamesema tu kwamba pia wameweza kusisitiza kwamba wanataka Naibu county commissioner ama county commissioner wa county hii ya Taita Taveta aweza kufika hapa kuwa na kikao nao, na pia viongozi wanaosimamia kaunti hii waweza kufika hapa kuweza kutatua tu mzozo huu. Kurudisha kwako Lulu studio, ila kwangu nitazidi kufuatilia haya na nitaweza kumjuza mtazamaji wetu katika habari zetu za hapo baadaye.
Naam, shukran sana Kate Simiyu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 10, saa 1 na saa 3 mtawalia.